Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kipindi chetu, kipindi ambacho unachokipenda kinachokujia wakati kama huu, na unwani ya kipindi chetu walidhalika uhibbu, na ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda, hata kama penzi lake ni fardhi kwa Muislamu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwamba watu wampende Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na huwezi kuwa Muislamu bila ya mapenzi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kuna sajaya wasifat, kuna baadhi ya sifa na baadhi ya khuluqi ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa nazo ilimfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu apendwe alayhi salatu wassalam. Alipendwa na watoto, akapendwa na waliokuwa mbali, akapendwa na waliokuwa karibu. Hii yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevijalia vilivyokuwepo katika maisha yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Na insha Allah kwenye kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala tutakatuzungumzie sifa ambazo zilifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu apendeze katika jamii yake ambayo imemzunguka. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alikuwa katika maisha yake akiishi na watu, na alikuwa na sifa ya unyenyekevu. Mara nyingi sana baina ya cheo kikubwa ulichopewa na Allah, alafu baada ya cheo hichi alafu ukawa umejishusha chini mpaka kuwa mnyenyekevu, watu wote wakawa wanaweza kukufikia. Leo inawezekana kuna baadhi ya watu hawezi kumfikia hata mbunge. Leo inawezekana kuna baadhi ya watu hata kumfikia mtu ambaye ana cheo kidogo tu sio rahisi. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na cheo chake kikubwa alikuwa anafikika na wote, mpaka watoto wadogo alikuwa akimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sifa ambayo ni ya ajabu ambayo yamfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu apendeze. Mimi tu inawezekana kuna baadhi ya watu hawezi kunifikia na wala sina cheo kikubwa, lakini mpaka kunitafuta mtu kunifikia inawezekana ni shida. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe wa Mwenyezi Mungu, khatamul anbiya war rusul, kiumbe ambaye ndiyo mwisho wa mitume, amekuja kufunga mlango wa cheo cha utume na ndiyo mbora wao, lakini ilikuwa akifikika na kila kiumbe, mpaka watoto wadogo kwa akimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mayahudi wasiokuwa na dini kwa akimfikia Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi wasallam, majlisi yake mpaka wanafiki pia ilikuwa akimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tawadhu ya Rasulullah, na ndiye aliwaambia tawadhu ya ibadallah, ma tawadha ahadun illa rafa'ahu Allah, hakuna yoyote ambaye atakayejinyenyekea isipokuwa Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakuna yoyote ambaye atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah isipokuwa Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Na ilikuwa ndio sira na ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuweza kuwafanya watu wawe ni wanyenyekevu. Baadhi ya matukio ambayo inatupa picha ya unyenyekevu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa mnyenyekevu na namna gani alikuwa vipi anafikika. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ilikuwa wanawake wana nafasi hata kuzungumza mbele yake, bali mpaka katika baadhi ya matukio mengine ilikuwa ni matukio ya ajabu, mpaka anasema Khalid au Abu Bakr, vipi mnamwacha huyo anazungumza hayo kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam?
Na inshallah nitataja baadhi ya matukio ya kuonyesha unyenyekevu wake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Mmoja wapo qal, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alipojiwa na mwanamke, alipojiwa na mtu anataka kuuliza huku anatetemeka na kuwa na hofu, akamwambia hawini alaik, hawini min fazaik, hebu taratibu ondoa hofu yako. Innama ana ibnu imraati allati kanat taakulu alqadid, mimi ni kijana wa mwanamke ambaye ilikuwa hula nyama za kukausha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipojiwa na yule ambaye anataka kuuliza au alikuwa na jambo fulani anataka kulisema, alipokufika pale akapatwa na hofu, hofu ambayo ilimfanya mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akaiona, akamwambia hivi, hawini alaika min fazaik, yani hebu punguza hiyo hofu yako, usininyanyue sana. Innama ana ibnu imra'atin allati kanat taakulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye ilikuwa akila nyama za kukausha. Nyama za kukausha ni nyama ambayo ilikuwa imekuwa imeharibika, ikawekwa juani ikauke, alafu baadaye mtu anatumia. Asla nyama hii inakuwa inatoa harufu mbaya. Kwa leo Mtume wa Mwenyezi Mungu atakumwambia usinyanyue mpaka nifanye kama mimi sio binadamu. Mimi mtoto nimezaliwa na mwanamke ambaye alikula nyama. Kiupande wa wale wa pwani useme mwanamke ni ng'onda. Mimi nilikuwa nakula ng'onda tu. Hii ilikuwa ni kuonyesha katika tawadhu yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Bali katika baadhi ya matukio mengine ambayo yanaonyesha kunyenyekea kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye hivi, la tatrudi, msinyanyue sana kama vile manasara walivyomnyanyua Nabiullah Isa. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, semeni kwamba ni mtumwa wa Allah, ni mtumwa wa, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtumwa wake. La taturuni, msini sifu sana kama atat nasara Isa ibn Maryam, kama vile manasara walivyomsifu Isa ibn Maryam. Faqulu, semeni Abdullahi wa rasuluhu, semeni kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Hii ni kuonyesha mtume wa Mwenyezi Mungu alikataa kule kunyanyuliwa pamoja na cheo kikubwa, lakini alikataa kunyanyuliwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na majivuno pamoja na cheo kikubwa alichokuwa nacho. Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu anakuja kutoka Sham, anaona maaskofu wanasimamiwa, anaona maaskofu watu wanainama. Askofu sio mtu mdogo kwa watu wa dini ya Masihi, dini Nasara, askofu ni mtu mkubwa sana. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuja kupiga vita kusimamiana. Alipokuja Muadhi akachukua mila za watu wengine, akaona Rasulullah haq, Mtume wa Mwenyezi Mungu ana haki zaidi kusimamiwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu ana haki zaidi kuinamiwa. Alipokuja Muadhi bin Jabal kumwona Mtume wa Mwenyezi Mungu akafanya kama kumuinamia hivi, akamwambia ma hadha ya Muadh, Muadhi nini hiyo? Asema qadimtu Shama, nimefika Sham, faraaitu nasa yasjuduna liasaqifati, mkawakuta watu wanawasujudia maaskofu wao, nikaona wewe una haki zaidi kuliko wao. Ambia ya Muadh, la taqumu kama yaqumu al-ajim, msisimame kama vile wanavyosimama Waajemi ambao watu ambao hawana dini, yuadhimu ba'dhum ba'dha, wakitukuza baadhi yao baadhi nyingine. Msifanye hivyo, msisimame mpaka imekuja katika riwaya hata imamu akiwa na sala amesimama, alafu ghafla akapata kizunguzungu akikaa, basi fasallu julusa ajma'in, nyote swalini mmekaa na nyinyi, isionekane kama kuna sura mmemsimamia fulani asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, hapa inaonyesha kiumbe asiokuwa na majivuno, mnyenyekevu, na ndio maana nikampenda. Wakati mwingine kuna kiumbe ana cheo kikubwa afu amekaa na watu wa kawaida, ambaye yule bwana hana majivuno, tukaa naye yule bwana, yule tunaye mtaani kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa majivuno. Ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa fauka dhalika, alikuwa juu ya hapo cheo chake. Jibril anamjia, analetewa Qur'ani, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Sayyidul Mursalin, lakini alikuwa mnyenyekevu mpaka ilikuwa akikaa na watu, mpaka wakati mwingine anakuja mgeni kutoka anakotoka huko, anauliza ayukum Muhammadu fikum, Muhammad nani kati yenu? Ayukum Muhammadu fikum, Muhammad kati yenu nani? Akiuliza. Kwa nini? Unyenyekevu wake Mtume Mwenyezi Mungu mpaka ilikuwa hakuwa na mazingira maalumu ya kwamba amejiweka ukifika umjue kwamba ni yeye. La. Subhanallah. Mtume anasema ndio mimi hapa Muhammad. Kisha aanze kuhoji maswali, Mtume Mwenyezi Mungu aweze kumjibu. Lakini hii inaonyesha tawadhu yake aliyokuwa nayo alayhi sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika ahbabtuhu, na ndio maana nikampenda. Walidhalika uhibbu, na ndio kama mimi nampenda Mtume Mwenyezi Mungu, baina ya cheo kikubwa na unyenyekevu hali ya juu. Bali katika baadhi ya unyenyekevu wake Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam sema hivi, ana ajlisu kama yajlisu al-abdu, mimi nakaa kama anavyokaa mtumwa kwa bwana wake. Ukaaji wake Mtume wa Mwenyezi Mungu asema mimi nakaa kama anavyokaa mtumwa kwa Mola wake, kwa bwana wake. Na ni ukaaji wa aina gani ambao Mtume Mwenyezi Mungu anaupenda? Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume Mwenyezi Mungu akikaa alikuwa anapenda kukita magoti na miguu yake kuweza kuikalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hupenda kukalia miguu yake kama mtu ambaye amekaa kwenye sala. Ana ajlisu kama yajlisu al-abd, nakaa kama vile anavyokaa mtumwa. Bali mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hapendi kukaa amekita mkono hivi. Sababu gani? Ni mkao wa watu wenye kiburi. Ndugu yangu mtazamaji, walidhalika uhibbu, na ndio nikampenda. Alikusanya sifa kubwa, alikusanya ubora, alikusanya kila aina ya kujifakharisha, lakini alikuwa mnyenyekevu wa kupitiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye anayepita kwa watoto, fayabda bisalam, anapita kwa watoto, anaanza anawatangulia kuwapa salamu, assalamu alaikum. Ndiye anayepita kwenye watoto akawashika vichwa, mpaka mtoto akienda nyumbani anajulikana akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, cheo kikubwa unyenyekevu wa hali ya juu, cheo kikubwa kufikika na kila mtu. Hakuna mtu ambaye ilikuwa aweza kusema kwamba siwezi kumfikia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu akifikika, anafikika mpaka na wanyama alayhi salatu wassalam, kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita. Na hii ni kitu ambacho yatakiwa Muislamu akiige katika maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Innahu rasulullah, innahu rasulullah haqqan, ni Mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, alionyesha unyenyekevu katika nyanja zake zote. Katika baadhi ya matukio mbalimbali yaliyoonyesha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam unyenyekevu wake, yuko mmoja aliyosema hivi kwamba hivi kumtanguliza Nabiullahi Musa, asema wa Rabbi Musa, na hapa na Mola wa Musa, ikiwa katika masoko. Wa Rabbi Isa, wale ambao walikuwa wakitukuza mitume wao. Sahabi ambaye hivi, vipi unamtukuza mtume wako wakati kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema hivyo, sema msifadhilishe baina ya mitume. Mimi siku ya kiyama nikinyanyuka nitamkuta Nabiullahi Musa ameshika miguu ya arshi, sijui alipatwa na parapanda lile akafa au alifuliwa kabla yangu mimi. Ndugu yangu mtazamaji, wakati umenitupa mkono, lakini maneno pia bado yapo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi.